Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa. Tupo katika haki na wajibu wa wanandoa, na tupo katika kipengele kinachozungumza haki za mke juu ya mumewe, nayo ni swala zima la kupewa mahari. Tumezungumza mengi kuhusu mahari, maana, hukumu na hikma, wingi na uchache, na tukazungumza kuhusu swala zima la mahari ambayo yanatolewa haraka haraka na kucheleweshwa. Leo tuangalie ujub kulli mahar, ulazima wa kupewa mahari yote. Wakati gani mwanamke atapaswa kupewa mahari yote kabisa? Ndugu zangu Waislamu, kufunga ndoa iliyokuwa sahih, wanasema aqdu azziwaji as-sahih, ndoa ikifungwa na ikathibiti kwamba ndoa ni sahih na ni thabit, lakini ulazima huu laisa thabitan, sio kama ndoa ikiwa sahihi, sio kama ndio mahari apewa yote, la sio kama ndio thabitan, haithibiti katika hali kama hii kwa kudumu, bal huwa qabilu sukut, inaweza ikaanguka mahari yote au hata baadhi ya mahari, idha lam yujad muakkad min muakkidati almahar, ikiwa hakuna vinavyotilia mkazo katika vinavyotia mkazo ya mahari. Lakini ikija kutokezea imekuja muakkadun chenye kutilia mkazo, basi mahari yatakuwa ghaira qabilin lisukuti, hayatotoka na kuanguka baadhi yake au yote. Naam. Kwa hivyo kinachotia mkazo ni kitu gani? Ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ikithibiti kwamba kuna tokeo la addukhulu alhaqiqi, kuna maingiliano ya wanandoa hawa wawili, walikutana wakaingiliana kama ilivyo. Fa idha hasala, kwa hivyo ikija kutokea kitu kama hicho, lam yasqutu shay'un min almahar, mahari yoyote hayawezi yakaondoka au akakoseshwa baada yake, isipokuwa katika hali ya ibra zauja, ikiwa mwanamke mwenyewe atakajikomboa, atakajitolea au akasamehe au vipi, kitu hicho jambo jingine. Na vile vile kinachotilia mkazo mahari kwa kuingiliwa ni kwamba ala aqdu, ile ndoa, kufungwa ndoa inathibitisha mahari kwamba ni haki ya mwanamke, lakini yanaoangusha mahari inama takunu qabla dukhul, ikiwa hajaingiliana mahari yanaweza kaanguka. Lakini kama tulivyosema, fa idha hasala dukhulu, ikiwa tendo la ndoa limethibiti na kutokea, tahaqqaqa almusqitu ghairu mumkin. Kwa hivyo kinachoanguka kinacho nini hakiwezi tena kikaangusha tena, haiwezekani, kwa sababu tokeo la kuingiliwa lishathibiti. Jambo la pili, bidukhul, kuingiliwa kwake huyo mwanamke, tustafa ahkamu al-aqdi wa mu'dhamuha min janibi zawja, basi haki za ndoa na matukufu yake na muhimu yake kwa upande wa mwanamke Basi ana haki kwamba kuna hukuku juu ya mume amtendee, na la kwanza ni mahari. Jambo la tatu, addukhul fi aqdi fasid, ikija kutokezea kwamba kaingiliwa lakini ndoa iliyokuwa batil, yujadu mahar mithli, itabidi atoe mahari ya mithli hapo ambayo yataangaliwa kisheria, lakini ghairi qabili sukut, haya hayawezi kuanguka. Fa aula an yuakida almahr fi aqdi sahih, lakini kinachotiliwa mkazo zaidi ni ile tokeo la ndoa iliyokuwa sahihi. Wayajaluhu ghairi qabili sukut, inaifanya kwamba ndoa au mahari haiwezi kuanguka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni hali ya kwanza tu. Kwa ufupi ni kwamba tokeo la dukhul alhaqiqi, kuingiliwa mwanamke kiukweli kabisa, ikija kutokea hivyo, basi hakuna kitachomwangushia mahari. Lam yasqutu shay'un min almahr, mahari yake hayatoanguka madamu kashamuingilia, isipokuwa kama tulivyosema katika hali nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa mahari atalazimika kupewa mahari yote kabisa, kwa sababu ya swala zima la dukhul, ya kuingiliwa ahakiki, kaingiliwa kihakika, na bila shaka vile vile isitoshe tokeo la ndoa lipo katika usahihi, sio ubatili wake. Wallahu a'lamu wa ahkam.